Wa Simba Sport Club baada ya mechi ya Yanga pamoja na Black Star kuisha, na yeye alikuwepo kuangalia mechi hiyo. Kwa kweli mchezo ulikuwa vipi kwa Young Africans kushinda goli 2-1? Ni kama kileleni kasha nasa pale na hataki kutoka kileleni, kuna baridi kama yote. Kwa kweli labda mchezo ulikuwa vipi mechi ya leo?
Kiuhalisia mechi ya leo Yanga wamecheza kama vile kawaida yao. Hawajacheza kwamba ni mpira wa ajabu, ila katika mchezo ambao umekuwa ni mbovu ni mchezo wa leo. Leo wameonyesha kiwango cha ovyo sana Yanga Africa katika mchezo wao. Maana ukijaribu kuangalia Yanga, sawa, kuanzia wachezaji wao wote ambao wanategemewa, leo viwango vyao ni vibovu sana. Kwa hiyo ni mchezo kwa ni kawaida sana. Ila ushindi nilitarajia Yanga lazima atashinda.
Kwa nini?
Kwa sababu leo wamekutana na mtu wa shoga yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Inafahamika kwamba Yanga na Singida mtu wa shoga yake, au Saidi na Side, maana Side Mnyamwezi. Kwa hiyo kwamba Singida yuko lazi ashuke daraja, lakini sio Yanga akose ubingwa.
Alafu mechi zote kafunga Singida.
Yaani kwamba hawezi kutoa hata sare kwa Yanga, lakini ukiangalia kikosi ambacho walichokuwa nacho Singida Big Stars, sawa, walikuwa wana uwezo mkubwa sana kumfunga hii mechi. Sawa, lakini kwa sababu hii ni timu ya mikakati. Yanga na Singida hawa ni mabosi ambao ni marafiki. Bosi wa Singida na bosi wa Yanga ni mtu na rafiki yake. Yes. Na ndio maana mchezo wa leo nilikuwa na uangalia mchezo wa mtu na shoga yake namna wanavyocheza. Ila walishindwa tu kwamba yani Singida walifanya kitu ambacho kwamba walipunguza maneno mtaani.
Funga goli.
Sawa, wakaamua kufunga goli. Sawa, walipunguza maneno mtaani, wakaamua kufunga goli, lakini si kwamba Singida kwamba alikuwa anahitaji kufunga ile goli, hapana.
Au tu nani consistency ya nani ya mchezaji Sowah baada kufunga mechi ya leo, na pia anaonekana kwamba ni kati ya wachezaji ambao pia wanahitajika na Young Africans.
Ni kweli. Kwanza huyu mchezaji ni mchezaji mzuri kiuhalisia. Amesajiliwa dirisha dogo kama sikosei. Simuenduli? Dirisha dogo amesajiliwa yeye. Lakini bado mechi kacheza tayari na goli hizi mbili. Alifunga dhidi ya JKT na kafunga tena mechi hapo ya leo. Kwa hiyo maana yake mchezaji ambao ana kiwango kizuri, lakini shida timu aliyopo ni lazima afunge kwa masharti.
Kwa mechi ya leo kashinda.
Ameshinda, lengo lao ni kuonyesha watu kwamba yeye ana uwezo mkubwa ili Yanga wasipindepinde kona wamchukue. Huo ni mpango. Maana niwaambie kwamba mechi ya leo ni mechi ya mpango. Ilikuwa ni mechi ya kawaida kwa wana soka ambao wameangalia. Ukiangalia Aziz Ki ambaye ndio bibi harusi, baba harusi yule, ambaye ni baba harusi, ametoka honeymoon kacheza mpira mbovu. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua amecheza mpira mbovu, amelegea kweli kweli yani. Simuenduli
Pacome.
Kalegea sana. Pacome leo kacheza katika miongoni ambao wachezaji ambao wamecheza mpira mbovu ni Pacome. Simuenduli? Huo ndio uhalisia ambao uliopo, sio kingine. Ila najiuliza swali, kati ya Pacome sawa na Aziz Ki ni nani alikuwa honeymoon? Maana yule alikuwa honeymoon kidogo hajalegea, ambaye ni rafiki amelegea. Ila mchezo wa Yanga kidogo imesema inanipa shida. Yanga sasa hivi akiweka naye pia lazima awekwe. Hana uwezo kwamba wa kuzuia kutokuwekwa. Uwezo hana. Anaweka sawa lakini pia anawekwa.
Ni clean sheet zinapungua kwa Diarra.
Na Diarra sasa hivi kiuhalisia ukijaribu kumfuatia mechi zake asilimia nyingi, kiuhalisia Diarra sasa hivi anatakiwa waanze kumwandaa kipa mwingine. Kiwango chake kinaanza kushuka. Simuenduli? Kiwango chake kinaanza kushuka, lakini nadhani wana Yanga hawezi kukubali. Ila taratibu watakubali.
Taratibu watakubali.
Taratibu watakubali. Hilo ni kitu ambacho hakipingiki na kikwepeki. Mimi Malaika Simba nimewambia, nimeona kwa jicho langu la tatu. Nimeona kwamba Diarra kila siku anazidi kushuka kwa kiwango chake.
Sababu gani?
Ni wakati. Diarra ni mzee, ana umri mkubwa. Kwa hiyo kwamba ni wakati wake.
Miaka mingapi?
Diarra ana miaka 36.
Malaika muongo.
Diarra ana miaka 36. Kama unakataa basi shauri yako.
Na Kamara.
Kamara kijana mdogo yule. Kamara ana miaka 24. Kamara ni mdogo mno. Yaani katika mchezaji ambaye mdogo kima kipa, yule Kamara ni mdogo mno. Si mwadhuri? Kweli kitu ambacho ni lazima mfahamu. Lakini ndugu mwandishi habari, mchezo wao achana nao kabisa. Ila mimi Simba na mechi yangu. Na mechi yangu tarehe 8. Lakini na mechi tarehe 19 Ya kesho kutwa hapo Jumatano zidi na Namungo. Sasa hivi Yanga anapiga makelele, amekaa pale juu kwa pointi 4.
Mechi na Namungo hiyo pale, si kama mmekutana nani Simba mmekutana na Namungo wakati nani pia kocha wa Namungo ashakufundisha nani Simba. Nafikiri mechi itakuwa rahisi tu hiyo, mtafunga.
Ni mechi itakuwa rahisi na mechi haiwezi kuwa rahisi sababu ya Simba ni timu Simba, na pia tuna msemo mpya ambao nadhani kwamba nyote wenyewe mfahamu msemo. Tuna msemo mpya na huo msemo ambao ni kwa ajili ya
Msemo gani huo?
Huo msemo tutaanza na Namungo. Tutamfuatia Azam, tutamfuatia mwenyewe huyo kaka yao. Huo msemo unaitwa kipigo cha Kanyea Mbingu.
Kipigo
cha Kanyea Mbingu. Huo ndio msemo mpya. Kipigo cha Kanyea Mbingu. Kanyea Mbingu.
Sipopo tena huyo.
Eh?
Sipopo huyo.
Tafsiri yake nitakuja kuwa tafsiri baada ya mechi ya tarehe 8 kumalizika, ndipo nitachambulia maana yake nini.
Hebu rudia tena.
Tuna kipigo kipya. Na hicho kipigo kinaitwa kipigo cha Kanyea Mbingu.
Cha tarehe ngapi hicho?
Cha tarehe 8.
Dhidi ya nani?
Dhidi ya Yanga Africa.
Asante sana.
Asante sana.